Christina Mwagala.
Jana na leo.
Hey, juzi jana na leo.
Juzi, jana, leo na kesho kutwa na hata milele.
Unaendelea kutamba wewe tu.
Yaani dunia nzima ya kwangu sasa hivi.
Dunia nzima.
Yaani dunia nzima ya kwangu. Malkia wa Nyuki nipo na nitaendelea kuwepo na tunapambana.
Unatamba, unaona raha 2024.
Unbeaten 7. Je, ni mbea wewe?
Unbeaten sana.
Je, wewe ni mbea?
Hapana, unasikia raha kiasi gani?
Unbeaten 7. Kimsingi niseme kwamba kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekuwa akinitendea kwenye maisha yangu, lakini pia kwenye kazi, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu namna ambavyo amekuwa akiitendea Tabora United. Ni timu ambayo kusema ukweli Mwenyezi Mungu msimu huu ametunyoshea njia hivi. Yaani tumekuwa tofauti na msimu uliopita. Kwa maana msimu uliopita kipindi kama hiki tulikuwa bado tuna matokeo lakini hayakuwa rafiki sana. Na lakini unaweza ukaona msimu huu nafasi hii ama muda huu wakati ambao tunaozungumza Tabora tuko nafasi ya 5. Tukiwa tuna pointi nyingi.
25.
Pointi 25. Sawa eh? Ni pointi nyingi hizo. Kwa maana ukiangalia mtu mwingine huku kuna timu ambazo zinatamani kufikisha pointi 25 mpaka sasa hivi hawana. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunaona kabisa kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu, na mwaka huu naweza nikasema kwamba umekuwa ni mwaka bora kwangu, lakini pia umekuwa mwaka bora kwa timu yetu ya Tabora United, lakini pia umekuwa ni mwaka bora zaidi kwa mashabiki wa timu ya Tabora United, umekuwa ni mwaka bora zaidi kwa wadau wa mpira wa miguu ambao wanaisupport timu ya Tabora United kila itwayo leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamaliza mwaka, tunaingia kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo mwaka huu umekuwa umetubeba kusema ukweli, yani tangia mimi nimeanza kazi Tabora mwaka huu mwezi wa kwanza 2024.
2024.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia tukifika mwaka mpya Januari na kwenda kutimiza mwaka mzima, kwa maana ya kusema kwamba tangia nimejiunga na Tabora. Na tangia nimejiunga na Tabora United, kwangu mimi naweza nikasema kwamba Mungu ni kama vile amenifungulia njia, amenifungulia neema nzuri, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya kupitia Tabora United, kuna vitu vingi ambavyo nimekutana navyo kupitia Tabora United. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa kwamba mwaka huu ulikuwa ni mwaka mzuri sana.
Mwaka wa baraka kweli kweli. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi kiliwashangaza ni ile mechi mliocheza dhidi ya Yanga Sports Club kule Azam Complex Chamazi. Yaani mbona umefurahi kabla sijamaliza swali langu? Kumfunga Yanga 3-1, Christina, ni kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kwa watu wengi, hususan kwako. Niliona unafurahi sana, peji yako ulikuwa unarudia rudia sana kuposti yale matokeo.
Yaani mimi hii furaha haishi leo wala kesho wala kesho kutwa. Na TBT nazoposti kila siku. Na mimi huwa nawategea Yanga wakishinda napandisha mno.
Kwamba wasijisahaulishi.
Napandisha bango. Yaani wasijisaulishe. Wakitoka kucheza kwenye mechi wameshinda, wamefungwa, napandisha. Na niwaambie kabisa mashabiki wa Yanga, mna mimi. Yaani mimi nina nyinyi, nyinyi mna mimi. Yaani mnapokanyaga nipo. Mnapotembea nipo. Yaani matusi mnaonitukana.
Wewe ndio unafurahia au?
Yaani wacha wanitukana. Unajua mashabiki wa Yanga wananongwa eh?
Hawapendi kufungwa, timu kubwa.
Si ndio maana nisemaga kwamba ni wabinafsi. Kama unakumbuka ndio kusema kabisa Yanga ni wabinafsi. Na ubinafsi ndio huo ambao wanauonyesha. Yaani kwamba wao hawataki kufungwa. Yaani wao kufungwa ni jinai. Lakini pia hata hivyo ubinafsi wao kama na ukubali. Kwa sababu unajua nini? Hakuna mtu ambaye anatamani kufungwa. Yaani even hata sisi Tabora. Yaani sisi Tabora inatokea tunafungwa. Wachezaji wetu huwa hawali. Hawalali, yani wanaumia. Kwa nini tumefungwa?
Mnakesha kwa maombi au nini?
Yani kwamba mawazo, yani kwa nini tumefungwa? Ushanielewa eh? Sawa? Yani wana ile kitu wanaumia ndani, kwa nini tumefungwa? Hali ya kuwa tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wana ule ubinafsi wao unaweza ukawa ni mzuri, lakini sasa wamepitiliza. Yaani nyinyi mnataka kila siku tu mshinde, mshinde, mshinde. Kwa hiyo ukiniambia tukio kubwa na tukio zuri ambalo nalikumbuka na linanivutia kila siku, halijawahi kufutika kwenye ubongo wangu, ni kumfunga Yanga Africans goli 3-1. Tena tu sio kumfunga Yanga, kumfunga Yanga nyumbani kwake, chumbani kwake. Sio sebleni. Unajua sebleni unaweza kukaa kuna majirani. Chumbani.
Sawa eh? Yani chumbani ambako wao wanakaa, yani ile chumbani. Kusema ukweli ile tukio halitakaa likafutika. Hata nazeeka na acha mpira leo naondoka naenda kufanya shughuli zangu nyingine, kile kitu hakitakaa, sitaka kusahau. Kwa maana ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Unajua nilikuwa najiuliza maswali. Hivi hizi timu, yani hawa Yanga au Simba, Azam, ni timu gani ambayo wanasema kwamba eti wafunge? Yaani unaanza kuwaza eti unaenda kucheza na Azam, wale bwana, unasoma komenti za watu, unapost labda next match au match day, unasoma komenti za watu, hawa muwawezi hao, sijui nini. Sasa yani wana kitu gani special mpaka ionekane kwamba yani hao hawawezekaniki?
Wachezaji wao wana uzoefu mkubwa sana.
Yani wana special gani? Ni sawa, hatujakataa. Lakini type ya wachezaji waliokuwa nao Yanga the same hata na wachezaji wa Tabora. Yes, quality ya wachezaji wa Yanga na wa Tabora inaendana. Na ndio maana hata wachezaji wetu wa Tabora tuliweza kuwazidi wachezaji wa Yanga tukawafunga goli 3-1. Ndio kauli halisi unaweza kuzungumza kwamba quality ya kwao na sisi ni the same. Yaani mimi nishasemaga na hata wakati naenda kwenye ile mechi nilikuwa sema sisi Yanga tunatofautiana nao rangi za jezi. Bas. Yaani wao wana kijani, njano, sijui na nyeusi, sijui na rangi gani. Lakini sisi tuna rangi yetu nyeupe, tuna rangi ya blue, tuna rangi gani, tuna rangi gani. Lakini rangi zetu na za Yanga haziwezi zikakompea. Kwa maana sifanye. Yaani sisi tuna utofauti nao hapo tu. Sehemu nyingine rangi tu ya jezi.
Kwenye rangi tu ya jezi basi, lakini wachezaji quality za Christina.
Wachezaji quality sawa. Ushanielewa eh?
Unamaliza maneno
Quality sawa. Benchi la ufundi quality sawa. Ushanielewa eh? Si unanielewa? Yaani naanza wachezaji wa Tabora na wa Yanga quality yao sawa. Kwani nani alimfunga 3-1? Hivi kuna timu gani ya ligi kuu hapa Tanzania ambayo imeweza kumfunga na Yanga Africans magoli 3 msimu huu au mwaka huu wa 2024? Nitajie afu niletee hapa. Azam mwenyewe amewafunga lakini goli 1. Ushanielewa eh?
na Azam ninyi mmewafunga 2-1.
Na sisi pia tumewafunga 2-1. Ushanielewa? Kwa sasa unaweza kuambia kwamba nitajie timu ambayo ina wachezaji bora au wachezaji katika mwaka huu ambao tunakwenda kuumaliza, ipi iliweza kumfunga Yanga magoli 3-1? Nitajie. Zaidi ya Yanga kuwafunga goli 5, timu nyingine kuwafunga goli ngapi, goli ngapi. Lakini Yanga hajawahi kumfunga Tabora goli zaidi ya 1 katika mchezo ambao tumecheza. Sisi tumeshinda magoli 3, wao wameshinda goli 1. Nitajie. Kwa hiyo nikizungumza kwamba quality ya wachezaji wa Tabora na wa Yanga ni the same, tunakubaliana. Nikizungumza kwamba benchi la ufundi la Yanga na la Tabora linalingana, tena usikute sisi tunawazidi.
Benchi lenu la ufundi linawazidi Yanga.
Usikute tunawazidi. Yes.
Christina.
Sio benchi tu, hata wachezaji.
Kina Ofi Nshiko.
Wewe yani unahofia nini? Kwa mfano, yani unahofia nini? Yani una Munganga, una Kevin Pemba Kingo, una Andy Bikoko ambaye hata upite wapi Andy ana wewe. Yaani wewe zunguka, tembea unapokuta Andy ana wewe. Unamjua Andy Bikoko? Sawa eh? Unamjua Nelson Munganga, kiungo pale. Unamjua Munganga?
Vizuri.
Na Munganga ndo aliwafunga goli Yanga. Yaani leo ukimuuliza Diarra unamjua Nelson Munganga? Congo Finest anamjua. Una mchezaji, yes Congo, una mchezaji anaitwa Offen Chikola.
Kumbe ni Kongo Finest.
Leo ukimwambia Diarra, Offen Chikola unamjua, anakuambia, ukimuuliza Diarra anakuambia kwamba katika mwaka wako 2024 ni mchezaji gani ambaye ukikutana naye leo hii yani unapata hasira, anakuambia Offen Chikola kanifunga magoli 2. Na ukipata background ya Offen Chikola anakuambia mimi yule Diarra nishamfunga hata wakati alivyokuwa Geita. Ashai kumfunga. Kule Geita wakati unacheza.
Kwa anamuotea sana.
Kwa hiyo sio kama anamuotea. Si yani anamudu.
Anamudu au?
Sio kwa sababu unajua kumuotea ina maana kwamba alimuotea kwenye mechi labda wakati alivyokuwa Geita. Lakini amekuja Tabora kamfunga magoli 2. Ushanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamjua vizuri Diarra, ni mchezaji ambaye hakuna kipa ambaye unaweza ukasema kabisa kwamba eti anaweza akamsumbua. Hapana. Una mchezaji kama Hussein Salum Masalanga, kipa. Yaani likikaa pale golini pale, wachezaji wa Yanga wote wanazimia. Diarra, I mean nani Masalanga alidaka penalty Aziki, muulize Aziki. Akipiga penalty huwa anamkumbuka nani? Anamkumbuka Hussein Masalanga.
Si ndio alisema aliona giza, anaona kama giza, anaona jiwe, aelewi.
Aliona jiwe wapi? Sasa kwa hiyo Masalanga jiwe.
Si ndio ile hivi, si ndio wakaondoka ile.
Masalanga jiwe? Yule si mchezaji anavaa jezi kabisa. Ana miguu miwili, ana mikono miwili. Sisi hatuamini katika mambo ya giza. Sisi tunaamini katika Mungu. Mimi nishakwambiaga mimi huwa naamka Saa 8 usiku nafanya maombi.
Unafanya nini?
Yaani mimi naombea, najiombea mimi, familia yangu, timu yangu, ndugu zangu, watu wangu, mashabiki zangu.
Ya timu au unajiombea wewe mwenyewe?
Naamka saa 8 usiku.
Kubwa ambalo huwa unaliomba ni lipi? Na kubwa ambalo huwa unaliomba.
Yaani saa 8, yani saa 8 usiku. Yaani saa 8 usiku kubwa zaidi ambacho naomba mambo ya familia yangu na kuisaidia Mwenyezi Mungu aisaidie timu ya Tabora United ifanye vizuri zaidi na izidi kusonga mbele. Sawa? Kwa hiyo mimi naamka saa 8 za usiku kwa ajili ya maombi. Mpaka natumia masaa 2 kufanya maombi. Saa 8 mpaka saa 10.
Ya unanena.
Sawa? Unafanya nini? Unafanya maombi. Na asikwambie mtu, maombi ya usiku Mwenyezi Mungu huwa yanajibiwa haraka, asikwambie mtu. Ushanielewa? Yes, kwa sababu pale Mungu, kwa sababu pale kila kitu kimetulia. Ushanielewa? Yaani pale kila kitu kimetulia. Kwa hiyo pale unazungumza wewe na Mwenyezi Mungu. Nataka hiki, nisaidie hiki, Mwenyezi Mungu hiki, Mwenyezi Mungu hiki, nimefanya hiki, nimeenda hapa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Pale unazungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo saa 8 mpaka saa 10. Baada ya hapo naendelea na maisha yangu. Nalala, nikiamka naenda na maisha mengine. Sasa wewe unaanzaje kusema kwamba umeenda umeona giza? Sisi hatuamini katika superstition. Sisi tunaamini katika kusali, tunaamini katika Mwenyezi Mungu, tunaamini katika maombi. Kwamba ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukafanya mambo yako yakaenda vizuri. Kwa hiyo yule ilikuwa tu namna ya kujidefense. Tunasema defense mechanism. Umeshanielewa eh? Sawa eh? Yes, kwa mfano kama leo usuke au usipendeze. Akwambia unajua tena nilienda haraka haraka, fundi alikuwa hana muda. Ushanielewa? Kwa hiyo ndo visababu vya namna hivi. Lakini kumbe tu ni wewe tu kwamba huwezi kusuka ukafanya nini ukapendeza hata ungesuka kitu gani. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeye Aziz Ki alichozungumza kusema kwamba aliona giza, sijui maana yake ile kauli nilimsikia Ally Kamwe.
Taa ilikuwa inazimwa eti.
Nilimsikia Ally Kamwe ndo alizungumza.
Kila akisogelea taa inazimwa. Lakini wachezaji wenu hakuna walalamika.
Yaani wachezaji gani?
Wote walikuwa wanaona fresh tu.
Wachezaji sasa wanalalamika nini wakati wameenda uwanjani?
Wachezaji wenu.
Unajua uwanja wa Azam Complex ni uwanja mzuri sana. Ushanielewa? Ni uwanja bora, ni uwanja ambao una kila kitu, sawa? Na ni uwanja ambao yani upo, huwezi kuwa na kisingizio chochote. Ukipoteza mechi ya Azam Complex, huwezi kuwa na kisingizio.
Kumbe
Kusingizia kusema kwamba labda si uwanja umefanya hivi na hivi, hapana. Kwa sababu ni uwanja ambao umesheheni kila kitu na ni uwanja mzuri na ni uwanja bora. Kwa hiyo eti giza, sijui mawe. Kwa hiyo pale Azam pale kuna mawe pale. Wakati ile ni nyasi. Taa zilikuwa zinawaka. Sasa kama wao taa zilikuwa nazima, sisi tulikuwa tunachezaje? Labda tuulize hapa. Yaani kama wao giza, sisi taa tulikuwa tunachezaje? Eh?
hatari.
Ndio nikuulize wewe ulivyomaliza hapa siku tulifanya interview. Kulikuwa kuna taa, kulikuwa mna taa?
Taa zilikuwepo.
Taa ziko.
Sijui
Sasa wewe uwanjani ngoja, acha subiri, acha jeni, acha umbea. Wewe ulikuwepo.
mimi nilikuwa naona vizuri tu.
Wewe ulikuwepo uwanjani.
Mimi nilikuwa naona vizuri.
Wewe ulikuwa unaona tangia mechi imeanza saa 1 mpaka saa 3. Uwanja umeuona ukuona?
Nimeona vizuri.
Mpira ulikuwa unapiga, ulikuwa upigi? Marefari walikuwa wanaona au walikuwa waoni?
Sijui wao sasa. Sawa, Christina Mwagala umeingia katika orodha ya wasemaji wa ligi kuu ambao wanafanya vizuri. Kwanza kuona tu kuingia kwenye orodha kwako inakufariji kiasi gani?
Kwangu mimi naamini kabisa kwamba ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri. Lakini hata wasemaji ambao nashindanishwa nao ni kwa sababu ya ukongwe wa vilabu ambavyo wanavizungumzia.
Sio uwezo wao.
Sio uwezo. Ni vilabu. Leo hii mimi nakwambia hivi, mchukue Ally Kamwe, mwambie njoo kuwa msemaji wa Tabora. Yaani yule Ally Kamwe yule, mwambie njoo uwe msemaji wa Tabora.
Atoboi.
Anatoboa wapi? Hata mashabiki kumi uwanjani hamna. Hatoboi. Angalau Ahmed Ally.
Ahmed anaweza, lakini sio Ally Kamwe.
Angalau. Yes, yani yule.
Ahmed ana kitu gani cha kumzidi Ally Kamwe?
Ujue yule ni msemaji ambaye yeye kuna kitu kajitengeneze, kajiweka zaidi kwenye comedy. Sawa?
Ahmed Ally ni comedian.
Yaani ama ni comedian. Yaani kajiweka zaidi kwenye comedy. Sawa? Yaani wewe kitu cha serious yeye analeta comedy. Sawa? Kwa hiyo yule kwanza alitakiwa awe mchekeshaji. Sawa? Yaani yule alitakiwa awe nini? Awe mchekeshaji.
Do.
Yes.
Ahmed Ally awe mchekeshaji na sio msemaji wa timu.
Yaani yule alitakiwa awe mchekeshaji na sio msemaji. Kwa maana ana comedy nyingi sana.
Kuliko kusemea timu au?
Yaani yule akisijani vile tu anaposimama tu mwenyewe tayari comedy tosha. Yaani hajaanza kuongea.
Lakini unapenda anachokifanya wewe.
Yaani hajaanza. Of course napenda kwa sababu ni mtu ambaye ni wa tofauti kidogo.
Sawa? Na ameamua kujitofautisha kwenye karia ya nini? Ya comedy. Yaani yeye kachagua njia yake. Ile njia ambayo itamzoesha, yani kashai adapt kwenye ubongo. Hata kama akitoka leo hapa akaambiwa kaisemee maji maji ya Songea, watu uwanjani watajaa. Watajaa kwa nini? Kwa sababu ya comedy anayoifanya.
Sasa kwa Ally Kamwe kwa nini wasijae hao mashabiki kwa Ally Kamwe?
Wapi? Ah, subutu. Atoboe.
Kwa nini?
Ayo atoboe. Yaani hata yani yule uchambuzi.
Anajua boli sana Ally Kamwe.
Kuchambua pasi, kapiga pasi mbili, sijui attack ngapi, sijui nini pale sawa. Ila kama tungekuwa tunashindanishwa kwenye uchambuzi, Ally Kamwe angekuwa namba 1. Sawa, yani kwenye uchambuzi. Au labda kusema kwamba labda wachambuzi Ally Kamwe namba 1. Ila kwenye usemaji anabebwa na brandi ya Yanga.
Christina, unamsagia kunguni mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Anabebwa. Simsagii kunguni. Anabebwa na brandi ya timu yake.
Tena semaji bilionea hilo.
Yule anabebwa na brandi ya timu yake. Ahmed Ally anabebwa na comedian.
Hii ni mpya leo unanipa Christina.
Yaani Ahmed Ally yeye anabebwa na comedian aliokuwa nao. Comedy. Yaani ile comedian, yani kwamba wana Simba. Yaani mimi mwenyewe mbavu sina.
Kumbe mwenyewe una enjoy. Christina, nipe tano bora yako wasemaji.
Tano bora yangu wasemaji
Mwaka huu 2024 ligi kuu.
wa kwanza mimi Christina Mwagala. Wa pili Ahmed Ally. Wa tatu Zaka Zakazi. Wa nne Hussein Masanza. Wa tano sasa Hashim Ibwe. Lakini sasa Ibwe sasa yeye anaingia.
Sasa Ibwe ndo msemaji, Zaka mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Sasa Ibwe ndo msemaji. Aha, kwa hiyo tunamtoa Ibwe sasa tunamweka Zaka. Masanza nimemtaja? Nimemtaja namba ngapi?
Mtaja namba 4.
Subiri. Wa kwanza mimi Christina Mwagala. Sawa eh? Wa pili Ahmed Ally. Sawa eh? Wa tatu Zaka Zakazi. Sawa eh? Wa nne Hussein Masanza. Wa tano Ally Kamwe.
Mwenyekiti wa wasemaji Afrika kashika namba 5. Au umezipindua pindua hapo ulivyotaja?
Sasa nimepindua wapi?
Kwa hiyo ulivyotaja ndio hivyo hivyo inavyokaa yani.
Wa kwanza narudia kwa mara ya mwisho. Wa kwanza Christina Mwagala, Malkia wa Nyuki. Wa pili Ahmed Ally. Wa tatu Zaka Zakazi. Wa nne Hussein Masanza. Wa tano Ally Kamwe.
Sawa, watatuandikia pia hapo wao wanavyoona katika ile top 5 ya wasemaji 2024.
Iliyofanya vizuri 2024 ndo hapa. Mimi ndo wa kwanza. Msemaji wa kwanza mwenye timu ambaye kamfunga Young Africans magoli 3.
Na malengo yenu?
Kamfunga Azam FC magoli 2-1. Umeshanielewa eh? Sio mchezo.
Sawa. Na mipango ya Tabora United kwa msimu mpaka kumalizika.
Mipango ya Tabora United, sisi bado tuko pale pale. Hatujakata tamaa kwenye mbio za ubingwa. Bado, kwa sababu bado biashara inalipa. Yaani bado inalipa. Sawa eh? Bado inafanya nini?
Inalipa.
Bado inalipa. Kwa maana kwamba tumeshacheza mechi 15. Zimebakia mechi 15. Sawa eh? 15 lolote inaweza zikatokea. Unaweza ukaona katika 15 tumemaliza na pointi 25. Kwa hiyo 15 zilizobakia, japokuwa ndo tunakwenda kwenye duru ngumu zaidi. Unajua duru ya pili eh? Yaani ile kwamba haina nitamrudiana naye. Yaani haina, nikimkosa Simba ndo nimemkosa, nitakuwa sijalipiza kisasi.
Ndio umemkosa.
Sawa eh? Ehe, nikimkosa sijui KMC, nikishindwa kuendelea kwa mara ya pili, kwa maana raundi ya kwanza si nimemfunga. Sawa eh? Nikirudi labda raundi ya pili tena kama sijamfunga nje ndani, ina maana sitomfunga tena mpaka mzunguko kuja. Kwa hiyo ina maana kwamba ni duru ambayo tunakwenda kumaliza msimu, tunakwenda kuhakikisha kwamba yale malengo tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kuyatimiza. Lakini tunayatimiza vipi? Kwa sababu ya mipango, mikakati ya ubora wa wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi. Na muhimu ambacho naweza nikajivunia, nasema kabisa kwamba Tabora tuna wachezaji wazuri sana. Yaani tuna wachezaji wenye kiu ya mafanikio. Tuna wachezaji wenye uchu wa kutaka kuona kwamba Tabora ni lazima ifanye vizuri. Unamuona mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Pocha Chamatiku.
Yule ni mkuu wa mkoa wa mfano wa kuigwa. Umeshanielewa eh? Yule ni mkuu wa mkoa wa mfano wa kuigwa. Yule ahidi ukimfunga fulani ndo nakupa hela. No. Yule anaacha mnacheza, mnamaliza, mmeshinda, anajua hii mechi natoa milioni 10. Jana ametoka kutoa milioni 10 kwa wachezaji wetu. Sawa eh? Ile ni bonus ya mechi ambayo tulifunga Azam FC. Baada ya pale tulicheza mechi ya mwisho na Coastal Union ambao tulisare. Sawa? Kwa hiyo kama tungefunga na Coastal Union jana wachezaji wangepata milioni 20. Kwa hiyo yule ni mkuu wa mkoa wa kuigwa. Sawa? Unajua wakati mwingine kuna timu moja sitaki kuitaja. Yaani sitaki kuitaja.
Ilifanyaje?
Sawa? Ile timu iliahidiwa pesa nyingi sana. Wamefika uwanjani wakaacha kucheza mpira, wakafanya kazi ya kufikiria ahadi. Mwisho wa siku mechi nzima dakika 90 zote, yani huelewi watu wanacheza au wanagombana na marefa. Ushanielewa eh? Kwa hiyo unapoangalia Tabora United, yani wale si wanajua baba yetu Paul Chacha Matiku tukitoka hana mbambamba. Ushanielewa eh? Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea sisi kwetu sisi Tabora, ndio maana wachezaji wetu wanacheza kwa utulivu. Hawagombani na mtu, hawapigizani kelele na mtu, hawahami kwenye mchezo wala nini. Wao wanamsikiliza kocha amesimama anasema nini. Kwa sababu tayari wanajua Paul Chacha Matiku alishatoa ahadi wakati wa pre-season. Tuko tunafanya mazoezi katika uwanja wa chuo cha sheria pale Mwenge. Ushanielewa? Pale yeye ndo alitoa nini? Ndo alitoa ahadi kwamba mkifanya vizuri nitakuwa natoa bonus. Kwa hiyo wachezaji kile kitu cha bonus kipo kwenye vichwa vyao.
Kwa mnaingia kwenye mechi hamwambiwi mechi hii mtapewa kiasi gani.
Kwa hiyo tunaingia kwenye mechi si hakuna, yani alishasema tunataka msimu huu tuchukue ubingwa. Hakikisheni kila mechi mnashinda. Na kila mechi mtakaoshinda mimi nitakuwa natoa bonus. Kamaliza kazi. Kwa hiyo mitano tena kwa Paul Chacha Matiku ambaye siku zote amekuwa akijali sana Tabora United.
Kila la heri Christina Mwaga, tutakutana tena.
Asante. Asante, nashukuru pia.